Jama, oh jama, oh ajamani nyie. Ah, oh jama, oh jama, oh ajamani nyie. Kupata utajiri paka uende kwa mganga, wetangu alfajiri paka jioni unadanga. Sio hayo tu, bado vituko ubanda. Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua kukwetu tumetibukwa sana. Dawa, dawa, dawa ya moto. Dawa, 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 dawa ya moto.
Moto moto.
Dawa, dawa.
Moto moto.
Kwa mzee.
Kijana, za saizi?
So sasa hizi ndio cha nyema kuja meka vilizini zenu hapa, alafu baadaye ng'ombe sasa hizi vipi?
Hapana, usinielewe vibaya kijana wangu. Sawa, na dakika 5 walikuwa vijana wagombana gombana hapa. Sasa kuna kidude nilikuwa nimekeka katika mfuko wa shati kimedondoka mida hii yani hapa. Mida hii yani, sio mida mirefu sana. Naomba kiplastiki yani kilikuwa katika mfuko.
Kidude. Plastiki.
Kidogo dogo hivi. Naomba unisaidie kijana wangu.
Sikiza kusaidia songee sasa, mwenyewe nina kazi sasa hivi. Sawa. Ngoja kusaidia sababu kuna mtoto nilikuwa namhudumia hapa dukani. Ushaona?
Ah?
Kwa kidude alikiokota yeye, kaondoka nacho.
Bwana, nishachanganyikiwa. Kile kidude kina maana, kijana wangu, kile kidude kina maana, kinanifaa mimi katika maisha yangu. Sasa utanisaidiaje mimi?
Kwa kuwa mimi sikujui kukusaidia itakuwa ngumu mzee wangu. Cha msingi na cha mfereji, unasema cha mitaro. Wewe unakuja mara kwa mara hapa dukani. Si ndio kichochoro chako unatokea huko?
Mimi nakaa hapo nyuma kwa mzee Chuma.
Wewe unakuja hapo, ukishakuja hapo unazunguka pale kama staili yako wewe unazunguka unakuja hapo unakaa kwenye kiti kile pale, unakaa kwenye kiti pale, unaweza kukutana naye. Kwa sababu huwa anakujaga hapa namhudumia anaondoka yeye.
Hapa dukani? Mida gani au kwa wakati gani anakuja?
Muda wote hata sasa hivi zunguka pale. Zunguka tena pale, anza kaja.
Ah, huo uhuni sasa. Huo ni uhuni.
Atakuwepo bwana, akikuta ule ule mtoto. Wewe ukija hapo utamkuta kisha tayari.
Haya, asante, nashukuru.
Urudishe kwako.
Nashukuru sana. Basi nifanye hivyo.
Urudishe. Hapo mzee wewe nenda.
Haya, kama atakuja nacho basi naomba uniwekee dukani hapa. Haya.
Urudishe mzee, urudishe.
Haya.
Kupata utajiri paka uende kwa mganga, wetangu alfajiri paka jioni unadanga. Sio hayo tu, bado vituko ubanda. Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua kukwetu tumetibukwa sana. Dawa. Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua kukwetu tumetibukwa sana.
Juzi nimekutana na mbavu hiyo. Mimi akaikana nimetingishana nayo. Hapo wenyewe pia mdu wangu, wewe ondoke na mali zangu. Nikamwambia mimi mali zako naondoka nazo, yani hata utakaje. Kanipa chuma, nimempa chuma. Unajua zile, nimehangaika naye, nikamvutia kwa sababu ataletea dharau, mambo yatakuwa mengi hapa hata njia ya nzi. Si unajua hapo ataanza kung'onga tu. Niko na dharau nikamvutia. Nimempelekea kisu cha kwanza, Ipo chukua tambo lako. Ngambia wewe nini wewe mtoto mdogo hata dharau. Jana tumeenda kwenye dundo. Nimekutana na shangazi hili ninavyokuambia.
Ah. Mzee wa mimama.
Hilo, nimehangaika nalo.
Mzee wa mimama.
Nimehangaika nalo. Oh, hivi moto kulishikilia tu. Watu makelele tu. Si unajua zile. Kama unavyonijua mwanao taila tena.
Tulia. Tulia vipi? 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 Kausha tulia vipi?
Oh, sema nini pi? Oa. Oa pi. Hapo njoo hivi kwanza.
Tulia kwanza babu.
Njoo hivi kwanza, ushaleta dharau.
Nini unamjua au?
Ushaleta dharau. Nisikilize, njoo hivi.
Unamjua?
Njoo hivi kwanza. Njoo. Ushaleta dharau, njoo.
Mshikaji huyu.
Oa mama, tulia hapo hapo, sete zesheni.
Wewe tulia hapo.
Sete zesheni. Sema muona wewe kaka uje ushaleta dharau hapo wenyewe. Huyo shemeji yako mamtu.
Habari zako zile zile nishakwambia mwanangu anaendekeza sana mapenzi mshikaji wangu.
Ah. Sikiliza hapo wenyewe.
Nini?
Sikiliza.
Nini?
Hata wasanii wenyewe wameiba hapo wenyewe, mapenzi na kazi mishemishe kwanza. Au si huyu shemeji yako namkabidhi shemeji yako. Akirudi mtaani ataanza kunitolea oh, si unajua, afu unajua hajui kama mimi nakaa nakaba hapo wenyewe. Sasa mtaani nakuaje sasa mwanangu?
Kama mama mtu bora kapita hapa hajakupa hai.
Hajanipa vipi sasa, sikaamua kununa tu. Sasa unaelewa kashaona sema maeneo gani tulosimama sasa. Zesheni wewe nipe mkoba pita hivi. Pambo yako, wewe nipe mkoba. Pambo yako.
Sema nini mwanangu? Dakika za mwisho ndakukataa.
Haina hiyo katana hiyo.
Dakika za mwisho ndakukataa mwanangu. Habari za kuendekeza endekeza mapenzi mimi ndo sifagilii mwanangu.
Au vipi?
Unanijua?
Wewe unataka tukataane au unataka unataka tukataane?
Kazi kazini. Mapenzi kafanya usiku nyumbani kwako kwa babu, usilete habari za mapenzi kwenye kazi babu.
Sasa ndo mamtu. Sasa umwibie mamtu mimi nikuangalie.
Oya tushakosa hela humu bwana babu vipi?
Wewe lete lete hapo wenyewe pita hivi nipe mkoba mamtu bwana.
Wewe unazingua mwanangu.
Pita hivi tutakutana juu juu hapo wenyewe.
Unasema nini? Oya, oya, oya. Acha mapenzi babu.
Au vipi mwanangu kaka?
Acha mapenzi, hatutoboi kwa staili hiyo babu.
Baridi. Baridi hapo wenyewe. Pita hivi tutakutana juu juu.
Ukwachu nini?
Sete dharau. Hapo wenyewe vipi wewe mamtu hapo? Vipi? Mbona kama hivyo unajamba jamba nawe unachukulia chikeni, unachukulia poa? Hapo wenyewe umeona wewe? Yaani bila kuogopa yule mdomo wa mambo ulikuwa unakufa. Najua hapo wenyewe cha kunilipa una. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Mbona shangaa shangaa? Sikia sasa hapo wenyewe. Mimi nakutaka na kupenda, nimekuzimikia, nimekuelewa ni kila kitu yani kama unavyojua.
Mbona ghafla?
Mbona ghafla? Mbona ghafla vipi sasa na wewe? Shata kuleta dharau au sio? Unaona cha kunilipa mimi? Ningekuacha hapa ingekuwaje? Shakwambia nakutaka. Sema kwenye mambo ya simu wengi au sio? Andika namba yako ya simu.
Hii simu sina.
Una simu vipi wewe muda mzuri kama unakosaje simu sasa? Ndo dharau au sio? Kwa sababu machakalamu ndo mnatunyima namba zenu au vipi?
Kweli simu sina.
Kwa simu una kweli au vipi?
Sina.
Sasa sikiliza hapo wenyewe. Kesho saa 10 tukutane hapa.
Eh?
Kesho saa 10 tukutane hapa nikupe bakubaku.
Bakubaku?
Utarejua bakubaku ndo nini hapo wenyewe kesho. Shika mzigo wako. Saa 10. Saa 10 nifike hapa alafu nisikuone. Nakukata miguu popote tutakapokutana hapo wenyewe. Wewe vipi? Kwanza nipe jibu langu hapa hapa kabla hujaondoka.
Jibu?
Nipe jibu langu, ashanga shangaa nini? Nimekwambia nakupenda, nakutaka, nakuhitaji.
Nakupenda pia.
Angalie mbona lemba lemba mikopeka fagio. Pita hivi hapo wenyewe. Pita hivi usishangae, unashangaa nini?
Heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua kukwetu tumetibukwa sana. Dawa dawa.
He? Yaani umekaa hapo mimi kutenge maji.
Shamba. Chimami. Kumsema hivyo mtoto nini? Kwani kumsaidia mara moja moja kuna ubaya gani?
Niacheni mimi na njaa zangu.
Na.
Odo. Tabia gani huyu unaanza kula hata hujaanza kuomba?
Haya, mjukuu wa Mwamposa.
Unakula na shetani, sio tabia nzuri hiyo.
Tuongoze kwa maombi. Bariki chakula.
Amen.
Haya, ni tabia za leo. Tumezipika mdogo wangu. Hivi ndo mwanamke anavyotakiwa. Yaani ungekuwa hivi kila siku. Unapika nini, unabadilisha na mavazi, ni binti kabisa sana.
Na dada naye umezidi. Kila siku tu mimi nikianza kuanza kunisema, sio watu walokole bwana.
Akasema hapa nimekosea.
Eh!
Chimami. Jamani. Sasa ng'ombe ananoga
Kumbe unajitengeneza kwenye mavazi.
Wewe Chimami wewe. Chimami.
Ai, ukizingua na zingua, kukwetu tumetibukwa sana. Dawa, dawa, dawa ya moto.
Oa Faza, Faza.
Na mwanangu.
Vipi?
Safi.
Ah, bangu nataka nitoke hapa. Lakini kuna vitu nataka nikwambie kwanza kabla sijatoka.
Ndio.
Faza. Maisha magumu.
Maisha magumu.
Na matukio yetu haya yatakuja kutupeleka sehemu mbaya mwisho wa siku. Kama mwanao kila siku natoka narudi mambo yale yale hatubadiliki. Ila mwanao mawazo.
Ndio.
Sema usinifikirie vibaya Faza.
Sawa.
Mwanao bwana nataka niende South huyo Faza.
Unataka kwenda Sauzi?
Lakini kama mazingira kunipeleka South Faza, nachagizwa na wewe hapo kama utanielewa.
Ndio. Mimi nasababisha nini sasa unachozungumza?
Faza. Jengo. Jengo nataka tusukume.
Ndio unanisimamisha hapa kwa mawazo hayo ya kishetani. Uuze nyumba yangu, hujui simenti nimenunua wapi, hujui mfuko wa simenti nimeupataje, bati hujui.
Sasa vyote vinanihusu. Ni wakati unanunua vitu mimi sikuwa sipo, silikuwa si sijazaliwa, si bado silikuwa sipo. Si nimekuja ndo nimeisha maisha. Kwanza maisha magumu yanasababishwa na wewe hapa.
Hivi bangi unazovuta hizo, kwa maana umetoka ndani, najua unaniletea jambo la maana hapa, unaniambia kwamba utakwenda Sauzi na kusikiliza na kuona binadamu, kumbe una ushetani kama huo. Bangi ulizovuta, kwa maana uuze nyumba yangu mimi hapa, nyumba hiyo.
Sikiliza. Sikiliza Faza. Huu mjengo tunauza au sio bana? Mimi naenda zangu South. Ila wewe sikuachi hivi hivi. Sawa bana? Twenda Chalinze hapo na kujengea chumba kimoja na kutafutia kashamba pale na mboga mboga pale na kuwekea mifugo pale, mbuzi mbuzi, si kuku kuku nini, kuna mikuku broiler nini na kuwekea pale, maisha yanaendelea. Faza, umri wako kwenda kijijini sasa hivi.
Wewe ndio Sauzi.
Mimi
Hapa nyumba haiuzi. Kajenge ya kwako upate nauli ya kwenda Sauzi.
utake kunielewa Faza, si ndio?
Nasema hivi kwamba kajenge ya kwako, mtafute tajiri, uza, nenda Sauzi.
Sasa Faza, mimi nimekuja kistaarabu, nimekuambia kistaarabu, naona hatuelewani. Si ndio maana hatuelewani, si ndio?
Bora tusielewane. Bora tusielewane.
Mimi nitafanya maamuzi mengine.
Amua maamuzi yako.
Tusilaumiane.
Lawama kama lipi?
Tusilaumiane Faza.
Lipi mwanangu nikupe lawama wewe?
Faza, nisipokusomea libadili ukate moto wewe, sio mimi.
Kwanza hilo nakwambia, hilo wazo kwanza ulowaza peke yake albadili tosha ya kuondoka wewe. Bwana wewe haupo duniani. Unaanza kutangulia wewe kabla wewe mtaalamu wako si umuite si shehe, si umuite imamu, mimi haitanipata kwa upumbavu wako wewe. Huo hilo sio wazo wewe.
Nikishindwa kabisa, nikishindwa kabisa Faza, unisikilize kwa makini, nikishindwa kabisa Faza, mimi natumia mkono wangu.
Tena umesikia? Usinichanganye changanye nikachanganyikiwa, nitakuumiza sasa hivi. Nakuumiza sasa hivi.
Chakula mavi vya kutosha Faza na kuondoa.
Ninakudanganya, nenda kenge mweupe wewe. Mibange yako hiyo ulovuta basi unakuwa eti mimi na mawazo. Mawazo nakuja kiubinadamu hapa. Najua una mawazo mazuri, kumbe unanitia ushetani hapa. Pumbavu nini? Kenge mweupe wewe. Hala. Unanisimamisha kazi zangu eti Faza. Eti Faza. Nauza nyumba kwenda Sauzi. Wewe una mchango wako gani? Una simenti yako hapa? Au una bati hapa? Pumbavu mkubwa wewe. Wenzako manzese huko Kinondoni wote wameenda Sauzi au wamerudi. Sasa hivi imekuwa kama wanawake sasa hivi. Sauzi. Eti Sauzi. Kwanza tuuze Sauzi.
Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua, kukwetu tumetibukwa sana.
Wewe hicho nini?
Hamna kitu.
Hicho nini unachoangalia?
Hamna kitu.
Mimi kwa naangalia kitu kabisa umeficha unaniambia hamna kitu.
Hamna kitu, sina kitu.
Afu wewe sasa sikiliza. Mimi naenda kujiandaa, naenda kajiandaa kwa simu tukasindikize, sawa? Sawa?
Naona mzee wangu shageuza kijiwe sasa hivi.
Unajua bwana mdogo kukosa kuelewa. Sawa bwana, na utoto ndio unakusumbua wewe. Kama ungekuwa una makamu kidogo, sawa bwana, ungejua sababu ya kuwekewa nyama nyingi mtu mzima kwenye chakula inamaanisha nini. Huo utoto. Alafu pia tusikwambia kuwa mimi nakusamehe bure. Kwa nini mimi natokea hapa? Kutoka na shida au tatizo langu ndio nakuja hapa. Wewe nisaidie. Unaniambia hapa ushazoea hichi kijiwe. Niache nyumbani kwangu nije hapa.
Lazima na story nyingi sana. Maneno mengi.
Na mimi lazima nione story nyingi kwa sababu gani? Mimi ndio nimeanza kuwa najua kabla yako. Nikwambie kitu. Hapo zamani, sawa na sungura na fisi wameachana urafiki na undugu. Kwa sababu fisi akitoka nyama anazokula anarudi na mdomo una damu, lakini nyama haijulikani. Lakini sungura akitafuta fisi ana mahindi sana. Yaani kakati mtu wa kuzomola zomola tu. Lakini yeye mwenzake akitafuta ana kimaindi, akitafuta yeye anakula huko huko. Mwana tatizo ndio urafiki wa sungura na fisi walipoachana hapo. Sasa na wewe mdogo wangu tusikwambia utaponisaidia mimi ninacho cha kukupa wewe. Ubena Zomozi ukapita Senge pale. Senge, kijiji cha Senge, unaingia Ubena Zomozi. Na pale mimi ningekupa nyumba bure, alafu ungekalia.
Hebu mzache mambo yako basi.
Wewe umenielewaje bwana?
Ngoja nimekusikiza kwa makini sawa. Neno la mwisho umesemaje?
Eh?
Basi poa mzee, wewe nenda. Kwa hiyo mtoto hapa mtani.
Eh? Lakini tumeelewana.
Eh.
Utakuja Ubena nikupe nyumba ukalie.
Mzee nenda bwana.
Mbona unakuwa mkorofi hivyo? Basi poa, hamna, utaonana ndugu yangu. Sawa, lakini heshimu mji, sawa? Wewe wangu tatizo liko wapi?
Nenda ubeni. Nataka kalie moja kalia.
Mama.
Baridi vipi?
Wow. Shikamo.
Marahaba vipi?
Poa. Kwani wote tupo tunakuja hapa?
Wewe mbona kama hiyo? Filimbi filimbi nyingi. Eh? Wameletea marefa hapa au sio?
Hapana.
Sasa mbona boja bobwaja huo? Nani kwanza huo?
Huyu mtoto dada yangu.
Mbona ile na makorokoro mengi simuelewi kama hivyo anaita zesheni.
Hamna watoto.
Watoto au vipi? Sema baridi ya mazingira yetu tushakamilisha kama unavyojua. Ila ili mbala lina masharti. Hautaki kwenda nalo Buguruni, Temeke, Buza wala Magomeni kwa sababu litambo nimekwala.
Umekwala? Kukwala ndo nini?
Nimeiba.
Ah, kumbe wewe mwizi.
Kimya. Mwizi unamjua ukimuona? Kaki.
Kimya.
Kimya. Afu wewe mambo kujia na visimbilisi hapa, ujue zesheni, ujue dharau, ujue staki hapo wenyewe. Staki jiulie te. Kama unavyojua. Mazingira yote yako humo, namba kila kitu nishakuwekea. Na simu yangu mimi nilokupa ina sheria. Namba ni ya mama yako na ya kwangu. Mwe nini? Kama unavyojua hapo wenyewe. Haina mambo mengi. Simu hapo, ukifika tu nitafute. Mwenyewe nataka tuongee vizuri.
Nimekuelewa. Asante.
Bye, ilipita hivi.
Mwambie usindisi wako ujue. Isije kajudia te. Nitaumiza wewe na mdogo wako, sitaki dharau. Mimi sio mwizi, mimi mjasiriamali. Sitaki dharau. Nyie mnachukulia poa, ni maisha ya kibongo.
Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana.
Dharau tu.
Ai.
Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike. Umeona roho wa Mungu alivyokuwa na nguvu? Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, unaweza ukaamuru kitu chochote na kikakutii. Yaani unaweza ukasema pepo toka na pepo akatoka. Yaani unaweza ukafanya kitu chochote. Umenielewa Clara? Mungu hakuishia hapo.
Wewe shoga yangu niko live wewe. Ndio hivyo shoga yangu hapa nataka nikakaza kachukua hiyo vocha nije kutumia picha za jana kidimu. Wewe nisilewe mimi tena nisilewe. Shoga yangu Savana kama zote nilipokuambia nilikuwa mbui.
Chimami.
Ndio hivyo.
Chimami.
Nililewa hatari ninapokuambia.
Chimami. Hivi uone kitu tunachokifanya hapa?
Kwa ndio hivyo shoga yangu. Niko live wewe.
Haya. Hem, tuendelee. Sawa. Sawa sawa.
Vipi babu?
We nini blaza wewe hapo wenyewe? Sio kitu angalia wote.
Leo tuongee nini?
Ona ficha ficha hapo wenyewe tusiangalie au vipi blaza?
Basi unakaba ndio hapa machuchuchu.
Hawana nicharazia au sio?
Sisi tunakaba tunatulia.
Baridi hapo wenyewe, baridi. Kwani kazi ya nini kuangalia vitu vidogo hivyo hapo blaza hapo wenyewe?
Unajua bado dogo. Eh? Mbo kama tuachika kazako. Wewe vipi? Au video vinakutia mshawasha.
Sema blaza yani.
Tulia, tulia, ujue jiji linaendaje ili tulia.
Sema umeona blaza wewe?
Wewe unakaba unapa mademu.
Haina mademu.
Nenda kachungulie wewe demu leo unawapa hapa, nenda kachungulie huko sasa.
Kwa blaza ni kila siku yani ukishakuja hapa, yani lazima unicharazie. Sasa hivi ushapata jipya yani kila siku ukija hapa lazima unicharazie. Sasa hivi ushapata jipya. Mademu, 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 mademu kila siku.
Kwanza nimekumbuka mwanangu. Vipi mwanangu kile cheupe?
Kile cheupe?
Nataka kufanya yangu mwanangu, kwanza kuleta leta wadudu vipi?
Oh. Oh, kile cheupe hivi. Umeona hivi? Hivi yani akijapinga hata kidogo yani ninapokuambia siku ile nataka kutiririsha. Si unajua zile afu nikwambia umeona yule? Yule misoli alikuwa kwa demu wangu. Umeona yule? Yule alikuwa demu wangu, sema mimi nilikuwa nataka nikae pale hapo wenyewe.
Oya, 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 unasemaje mwanangu?
Unajua zile. Mimi nilikuwa nataka nikae brother hapo wenyewe, mimi nilikuwa sina demu dharau.
Unasemaje? Wewe upo serious kabisa mwanangu?
Amini ninavyokuambia. Nilikuwa sina demu.
Ndio maana nakwambiaga dogo unazingua.
Umeona sasa brother mambo yako. Umeona sasa mambo yako.
Yaani kumbe hata ulikuwa mjui mwanangu.
Mimi simjui. Nimemtiririsha tu siku ile pale, nikamwambia brother achana naye, mimi nataka niishi kibosi hapo wenyewe. Umeona mambo yanavyoenda.
Kwa hiyo mwanangu watu hapo kazini unaleta mapenzi mwanangu. Yaani da.
Sasa nafanyaje brother hapo wenyewe mimi nilikuwa sina chula. Mimi nilikuwa sina chula.
Alafu vile vyeupe vile vinaungua ungwaga sana vile na washua vile. Yule alikuwa na mali siku ile, yani niambie mwanangu baada ya pale kawaje.
Sasa anaposema na washua yule blanki tu yule afu hamna kitu. Ninapokuambia pale hata simu yenyewe ana dada nzuri kama yule hata simu. Na naamini hata ile koba leo ungechukua ungelisearch ungekutana hata na buku. Dharau.
Ule mkoba ni moshika mwenyewe, ule mkoba ulikuwa na simu tena tambo.
Tambo wapi ninapokuambia le hamna kitu. Hata ungechukua ule uzito wa kikoba tu ule pale ninapokuambia hamna tambo hamna nini. Hapo wenyewe ninapokuambia jana mdau tumeachana pale juu pale. Nilikwambia napeleka mazingira yangu hivi, nilikuwa nimeenda kumpelekea tambo ase. Kwala huko tambo nimempelekea mchumba kama unavyojua. Kwa yule pale yule ukimwona kokote yule shemeji yako.
Ah!
Sema nimekumbuka kitu. Mazingira yetu vipi hasa hapo wenyewe South Africa au mnazidi kwenda ndio kama unavyojua. Tunafanyaje? Mshua amesemaje kuhusu ile mazingira tuliokuwa tumeongea?
Mwanangu mzee kazingua.
Sasa mzee kama anazingua vipi? Anazingua vipi? Sijaelewa brother, anazingua vipi? Namba zote mzee anazingua yule. Alivyozeeka vile. Yeye bidi tumpeleke Kwilili huko akakae huko akakae huko. Kashazeeka, utuzima mwisho huko. Hapa mjini.
Hivi mwanangu wewe una macho aina gani? Yaani kwa akili yako mzee wangu kazeeka. Chuma bado inatembea. Juzi kwenyewe kafumaniwa na mama nani yule mama nani si mama Kibobo si mama Kibobo.
Sasa hiyo Makibobo naye sajulikana mshu wako. Yule umri umeenda ora sasa ni Makibobo, mwangalie mshu wako. Si ndo sawa wale wale wote umri umeshabiana.
Unaangalia usho, unaangalia show, mzee anatembeza kama kawaida.
Ah. Hata kama hapo wenyewe kwa tunafanyaje?
Au ni muunganishe ule cheupe wako, mzee wangu namjua mimi.
Ah, hiyo cheupe achana naye. Kwa vipi sasa brother tunafanyaje?
Oya mwanangu sikia.
Tunafanyaje?
Nishakwambia mzee kazingua, au sio bana? Mzee kazingua. Ila si unajua kaka yako mwanangu, maarifa mengi au sio? Yeah. Mimi nitajua cha kufanya.
Bwana mdogo, habari yako?
Mzee unarudi tena?
Mimi yani hapa nimechanganyikiwa. Kwa kweli silali wala sipumziki nyumbani. Kile kidude mimi kina maisha yangu, kile kiplastiki. Naomba unisaidie ndugu yangu. Naomba unisaidie mjukuu wangu.
Bado ndo lako hajabadilisha. Lile lile ndo lako hujascroll kazunguka hapo.
Na maisha gani mimi ya kubadilisha nguo ndugu yangu? Labda mnisaidie nyinyi vijana. Mimi nishazeeka. Si unaona mvizi?
Mzee una mtoto bwana wewe bwana.
Mimi na wajukuu sio watoto. Mimi na wajukuu, naomba mnisaidie ndugu zangu. Nisaidie mjukuu wangu.
Wewe mzee ngoja nikwambie bwana. Wewe unapoteza kidole chako.
Naomba unisaidie kijana wangu.
Pambana mzee wangu.
Nipe nini?
Yaani kusaidia hicho pambana.
Nipambane kwa aina gani?
Unajua maana kupambana? Pambana sio ngumi. Yaani fight upate kidole chako. Mimi sijamwona mtoto. Pambana mzee, pambana.
Kupata utajiri paka uende kwa mganga, we tangu alfajiri paka jioni unadanga. Sio hayo tu, bado vituko ubanda. Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai,
Shakita geti.
Mambo huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Umependeza mwenyewe.
Ni kawaida.
Naona leo umevaa black black kama umeniga.
Black black si kawaida yetu. Unajua black black.
Naona mpo kwenye mapambano.
Mbona naendelea kama kaa kama dawa. Hapo sikia nikwambie basi. Alafu Mungu Mungu sana.
Mgongo nini jamani?
Unasema simu una hiyo nini matakataka.
Huwezi amini hii simu nimenunua jana Mlimani City.
Omba cha mambo yako basi.
Kweli mimi nimenunua jana, mimi sikuwa na simu.
Sasa hata kunitafuta hujanitafuta kweli jana wewe jamani.
Mambo mengi. Sasa sikiliza. Una vocha?
Unasemaje?
Una vocha?
Zipo.
Naomba vocha 2000.
Hapo bwana eh.
Bana, naomba vocha 2000.
Picha buku mbili au sio?
Sasa ujishauri nini na wewe bana?
Ah, poa, nakupa. Nakupa. Yote kweli bwana. Shika. Mabati kweli kwa kweli hiyo ndio kosa. Yeye msikilizaji jamani, lete vocha nyingine. Maana napenda sana vocha. Ni vocha. Kitia tu mnakwangua.
Asante. Sasa mimi nitakuliwa basi. Sawa.
Baadaye saa ngapi?
Baadaye nitakuliwa.
Sikia basi ngombe iko wapi sasa?
Wewe mtoto wa kiume bana.
we tangu alfajiri paka jioni unadanga.
Mzee bado upo tu mdote.
Nende wapi mjukuu wangu mzee ushachanganyikiwa?
Oa chini. Kuja kwanza njoo mama. Njoo mama analeta nini njoo. Mzee kwa shida ya nini? Au ndugu yako si ndugu yako si nani yako.
Kweli mjukuu wangu.
Shida gani?
Yaani mjukuu wangu kama utanifikisha kwa mzazi wa yule mtoto, nitaonana na yule mtoto. Kwa kweli tukwambia kuwa matatizo yangu yataisha. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mjukuu wangu. Niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mjukuu.
Twende ukaongea na mamake.
Haya, asante sana. Nashukuru. Asante bwana mdogo.
Afu tia wewe. Fanya hivyo basi nitafute bwana.
Sio hayo tu, bado vituko ubanda. Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua, kukwetu tumetibukwa sana.
Dawa, dawa, dawa ya moto, dawa, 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 dawa ya moto, dawa, dawa.
Dada. Mzee ana shida na mwanao. Karibu baba.
Asante sana. Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Nikuletee kiti.
Ah, hapana hapana hapana. Nilikuwa tuna maongezi naye dakika mbili tu.
Sawa.
Mimi nilikuwa na shida yangu mimi pale nyumbani nilikuwa na mjukuu. Kakubwa kubwa tu lakini kameondoka Songea. Sasa niko mimi kama mimi. Sasa kuna vitabu ameviacha pale. Sasa nikaona hapana. Nikaona na binti kaniambia watu wenzetu nyumbani kuna mtoto analika kama la huyo binti. Ndio maana nimekuja hapa. Ndio maana lengo langu nionane naye.
Clara! Clara!
Abe.
Njoo mwanangu.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Huyu huyu?
Huyo huyo.
Unamfahamu huyu?
Simfahamu. Lakini sikwambia kuwa yani lika lake hili hili huyo huyo na sura yake hivi hivi.
Ah, kumbe lika lake. Clara, kamsikilize baba mara moja.
Mtoto ongee. Mtoto ongee. Samahani kidogo, naomba niongee naye kwa dakika mbili.
Haina shida baba.
Haya, asante asante asante. Kala. Kichupa kidogo dogo kichupa. Ukani pesa siku ile siku ile. Ukuwepo siku ile. Umeokota wewe. Kweli? Hapana, kama umekiokota nikupe hata hela kidogo.
Baba.
Naam, naam mama.
Ah, kwani mazungumzo ni marefu sana?
Hapana, nishamalizana naye.
Ah,
Asante sana mama. Asante sana.
haya. Haya.
Usimwambie. Usimwambie. Asante sana. Haya, asante.
Haya, haya. Haya, karibu.
Asante mjukuu.
Karibu baba.
Haya, asante asante.
Karibu jisikie hapo nyumbani.
Asante asante mama.
Haya, roho ya Bwana iende nawe pia.
Asante, shukrani. Na wewe pia. Haya, asante asante.
Haya, karibu. Clara. Uchukue maji haya. Uende ukamwage. Ongea na beseni. Sawa. Uje nacho hicho ndani.
Zina danga jipya. Udugu kama udugu. Titi titi. Kasikosei hiyo nazi ya maharage.
Ara, fanya nilokuleta hapa, nampikia mume.
Niko live hapa siondoki mpaka nile.
Fanya nilokuleta shoga yangu. Watu na tabia za uswazi jamani, haya. Tuongea kwetu.
Yote tisa shoga yangu. Nimekuja hapa nina ubuyu wa musi.
Ehe. Hem, nipe shoga yangu.
Shoga nakwambia nimekuwa bwana. Bwana mwenyewe bwana?
Ehe.
Nimeatimba.
Wapi tena huko?
Mbele huko.
Ehe.
Shoga nimepalamia wauni. Sura nielewa. Shoga nimepata muuni wangu umeona ile mbala.
Ehe.
Ili bakubaku yani anaita bakubaku. Sio bakuli.
Ndio.
Bakubaku umeona ile? Kaniongae shoga yangu. Ila sasa mkabaji. Mwizi ninavyomaanisha. Sura nielewa shoga yangu?
Ndio.
Hapa kaniambia nisiende nalo Gongo la Mboto mama. Nisiende nalo Tandika. Nisiende nalo Mbagala. Kali kwala. Unajua maana kukwala? Kukwala kaiba. Anavyosema. Kwa hapa shoga yangu nipo Samsauni, snap snap nini TikTok watako.
Watakuua madanga.
Shoga yangu ndo huyo.
Hebu sikilize kwanza.
Vipi mtu hapo?
Poa.
Wapi hiyo?
Mimi niko zangu huku nyumbani.
Baridi hapo wenyewe mimi niko mtaani kwangu, vipi funga basi hapa tuje tubonge bonge maneno mawili matatu kama unavyojua.
Kujuana jana tu leo nataka nije geto kwako. Ah, kama mwenzangu mimi naumwa. Simba anacheza.
Simba anacheza, Simba anacheza ndio nini? Usiete dharau juu hapo wenyewe ushakula vitu vyangu afu unaletea dharau kama hizo hapo. Umeona sema umeona mtoto eh? Waifahamu janja au saifahamu mtoa mjini? Hivi kimfano ningekutalamu ungetazarau kama hizo au vipi? Zesheni, unanichukulia chikeni, unanichukulia poa poa au sio?
Hapo wenyewe wananijua mtaa mzima. Nitakukamata afu nitakuonyesha. Wewe si mjanja, baridi. Taoneshana.
Sasa Simba. Halo. Halo. Ah bwana eh.
Kulikoni vipi tena?
Acha tu shoga yangu. Mtu nimejuana naye jana, leo nataka niende geto kwake.
Msiba.
Tena umsiba ukweli.
Mimi bwana nimekuita mwanangu. Juzi kati hapa nyumbani ulizungumzia kuhusu masuala kwenda Sauzi.
Ya.
Lakini ukanichanganya akili baada ya kuniambia tuuze kibanda. Yaani unitie umaskini kwa safari ya Sauzi. Sasa nikakaa nikaona hata nijiongeze. Nikaenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu ni mtaalamu vipi?
Mganga kienyeji. Nyie vijana sasa hivi jamani sijui inakuwaje. Msisahau mila. Mganga kienyeji ndio kila kitu, ndio mila zetu hizo. Sasa kwa maana baada ya kwenda kwa mganga nikamwambia,
Karibu, mimi ndo mganga Nambi Nambi, niambie matatizo yako nitakusaidia.
Mimi bwana mganga nimekuja.
Sawa.
Nimehangaika kutokana na maisha yangu.
Sawa sawa.
Juu ya familia yangu, lakini mafanikio sijafanikiwa. Sasa nikaelekezwa nikaambiwa bwana nenda kwa mganga kienyeji ili ukaeleze shida yako, ili watakusikiliza, watakusaidia. Mimi lengo langu bwana ni utajiri.
Sawa sawa. Utajiri umeupata, utaweza masharti yake?
Nitaweza kutokana na shida zangu.
Utaweza?
Nitaweza.
Si sawa sawa. Mimi ndo mganga Nambi Nambi, ndakupa dawa.
Sawa.
Ndakupa kikoba kina mbegu tatu za zabibu.
Nashukuru mganga.
Utakuwa kimeza moja utaongea matatizo yako.
Sawa sawa.
Ukitaka utajiri utakuja, sawa?
Sawa sawa.
Hata ukitaka kwenda sehemu kila tunda ya pili, ukienda fumba fumba umeshafika, sawa sawa.
Hata nikitaka kwenda Ubena nyumbani.
Wakulu. Wakulungwa. Nampa mwasaidie, sawa? Sasa shika hii dawa. Shika hii dawa. Umo kuna mbegu tatu, sawa?
Sawa.
Utaenda kumeza moja badala nyingine. Usikosee masharti mzee.
Nishakuelewa.
Kwa makini, sawa? Ukikosea litakuwa balaa lingine, sawa?
Sawa. Basi hivyo ndio ilivyokuwa mwanangu.
Sasa kile kidude kiko wapi?
Hicho ndio kilichosababisha nikuite hapa, lakini kiplastiki kimepotea.
Kimedondokaje faza?
Niliweka mfukoni mimi binadamu, kimendondoka, lakini aliokota namjua.
Unamfahamu?
Mpaka nyumbani kwake napajua.
Nani?
Kitoto kidogodogo tu hivi.
Nimekuelewa faza. Yaani mimi ukinitajia ishu ya hela kichwa kinafanya hivi yani. Tunawaza sauzi, tunawaza sauzi, tunawaza sauzi. Faza sikiliza.
Naam.
Fanya mambo yako yote.
Ndio.
Sawa? Fanya mambo yako yote. Tukipata time twende kwa huyo mtoto.
Ndio. Sawa. Hamna wasiwasi. Mimi nipike chakula. Mimi mwanamke.
Wale faza siku zote tunakula hapo unapika gani?
Anapika mama yako sio mimi.
Oh jama, oh jama, oh ajamani nyie. Ah, oh jama, oh jama, oh ajamani nyie. Kupata utajiri paka uende kwa mganga, we tangu alfajiri paka jioni unadanga. Sio hayo tu, bado vituko.
Shuleni ulinifanya nini? Nilikwambiaje? Nitakulipizia. Sasa leo nakupiga mabao mbele ya marafiki zangu mpaka uongee. Namuonea sana huruma mamako asijakalia. Hivi jamani, mnakaona katoto kananiambia mimi mama atalia. Wewe mtoto mdogo sana, unawezaje ukanishinda mimi? Kaone kwanza. Mtoto mwenyewe anapiga singiza huko chini.
Mama! Miguu! Miguu yangu! Miguu yangu! Miguu yangu! Miguu yangu! Mama! Miguu! Mama! Miguu yangu! Miguu! Miguu yangu!
Kijembe chomoka mpini nikutie kibanio. Nimepata dereva juae, gari yangu yenda mbio. Kijembe chomoka mpini nikutie kibani.
Mama nani, mwanao kaumizwa.
What? Kaumizwa?
Kaumizwa.
Wewe kaumizwa na nani?
Kaumizwa na Clara.
Kaumizwa na chuma na nondo?
Kafanya uchawi.
Wapi?
Kule kwa mabonge.
Twende nipeleke.
Mimi naogopa, wewe nenda. Mimi naenda nyumbani.
Unaogopa? Ovyo sasa umemfuata nini? Ah, unajua jinsi ya kumtafuta mtoto kweli hapa. Nya! Nyanga! Nyanga ndani. Tokeni nje sasa hivi. Tokeni ndani. Tokeni ndani nasema.
Vipi tena jamani?
Vipi kuhusu nini? Vipi kuhusu nini? Vipi kuhusu nini? Mwanao anajikuta sasa hivi Meli, si ndio? Na kuuliza anajifanya yeye Meli, si ndio?
Hebu kwanza tulia. Angalau unapokuja kwenye nyumba ya mtu, walau kwanza kuwa mstaarabu. Sawa? Unaongea kwamba shida nini? Kuna tatizo gani? Mtoto amepatwa na nini?
Mwanao mwanga, kambaba jua mwanangu kamweka uchiba.
Kamfanya babaju babaju, kamfanya chiba. Yesu.
Yesu kafanya nini? Mtamla nyama huyo.
Mtumishi, naomba kuwa na amani. Hebu muangalie huyu mtoto. Anaweza kuwa mchawi huyu unapomwangalia? Au ana uwezo wa kumfanyia kitu kibaya huyo mtoto?
Mtoto? Mtoto mwanga huyo. Huyo mwanga kakubuu, kigagula. Nataka apone lazima mtamla nyama.
Usitake kuharibu sifa za watumishi.
Mtumishi nani?
Unaposema mtoto kama huyu, mtoto mtumishi, mtoto anaenda kanisani kila siku anafanya ibada, ukaambia anaweza kumfanya huyo mtoto kama huyo hivyo kweli?
Kupata kwa utumishi. Huyo mtumishi mwanga huyo.
Sikiliza mtumishi, mimi imani yangu ni ya kiroho. Sawa? Roho Mtakatifu ndio ananiongoza. Kwa hivyo ninachokusaidia wewe, niingie ndani, nichukue Biblia, tuje tufanye maombi. Hayo mengine hayatakusaidia kitu. Tulia mtumishi.
Ovyo. Kulikoni?
Ondokeni kabla mama hajawakuta. Mama akiwakuta na waua.
Mako mtanguliege.
Baba, katika jina la Yesu, nakemea kila aina ya nguvu za Clara. Wako wapi? Clara? Clara. Wako wapi? Tulikuwa na wageni hapa.
Wale wageni wale. Yaani watu wanachokuambia nao naamini. Wale wakopa na yeye kitu hapa wanakuigi, wasijui wanafanyaje wenyewe, sijui wanakuongopea na wewe unaamini.
Clara mwanangu. Watu wamekuja. Kwa mfano yule mtoto nikiangalia pale, alikuwa wewe hana uwezo hata wa kutembea. Eh? Yaani kitendo cha kuingia ndani kuchukua Biblia kutoka mtu useme, ha? Wanaigiza?
Kuwa makini na majirani zako. Wale waongo, waongo, yani waongo, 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 yani wamezidi uongo.
Jesus Christ. Sawa. Twende kwenye maombi ndani.
Mende Mr. KO.
Hapo wenyewe kote utakapokuta lazima nikusomee. Ushaita dharau. Vipi hapo?
Kwa ndugu yangu tunalibiana mimi ndugu yangu.
Vipi, njoo hapa, mbona kama hivyo sasa? Mbona kama hivyo?
Sasa bado ndo unanivuta kweli ndugu yangu, inangusha chini mimi nikiwa.
Bla zako nani wewe unanijua mimi? Unanijua au unaita dharau? Sema hapo wenyewe umesikia wewe dogo wewe?
Kwa basi mstaarabu bwana.
Sikiliza, usiniambie niwe mstaarabu. Sisi tunaiziki maisha yetu kuizikichula kama wale pale yani. Si unajua zile. Wewe unajua tambo kama trapi, eh? Afu unachukulia chukulia poa maisha haya hapa au vipi? Kwa sababu wewe una kiduka. Unajifanya ile vingongo vyako ndio unaona ile umemaliza mwenyewe au sio? Sema mtoto wewe. Hapo wenyewe ninafanya kibao tutakuja kuchoma kiduka tule mikate yote. Usilete dharau. Takuumiza au vipi dogo?
Sasa maneno yote umetokea.
Tulia, useme leo umetokea wapi wewe vipi wewe shangazi nini wewe? Dharau au vipi? Eh? Sema umeona wewe yule mtoto kokote utakapomkuta kaa mbali naye, nitakuja kutoboa toboa visu. Sete dharau wewe, vipi wewe mdogo? Pita hivi kwanza hapo wenyewe. Pita hivi. Wewe vipi wewe shangazi unatadharau? Je, njoo kwanza hapo.
Vipi sasa tumeshamalizana mzee.
Wenyewe tulia, maizana nani, maizana unajua mimi alisema masha.
Mimi sina kitu blaza.
Tulia. Yaani wewe sharobaro mzima una kiduka kikubwa unatambuka kama kiswaswadu, afu atakamiliki mto mzuri, unatadharau. Wewe vipi mjomba wewe hapo wenyewe mkepo nimeuelewa hapo. Empita hivi kwanza. Pita hivi ninapoongea, pita hivi usiniongeleshe unanijua mimi.
Sikia.
Wewe vipi wewe? Mtoto wa maandazi nini unatazesheni unatadharau, unachukulia baridi maisha ya kibongo. Wewe vipi wewe? Watu na riziki wewe kuhudumia chura wewe. Wewe vipi wewe?
Sema fresh mzee, haina noma.
Useme fresh hapo wenyewe nitakurudia. Chukulia poa ni maisha hapa. Hii ningeenda kuliuza ile 3000 isi baridi. Sikeli hapo wenyewe.
Oe faza.
Eh.
Vipi sasa tuondoke?
Unasemaje mwanangu?
Twende twende, mimi ndo nishajikoki mwa Na usongo hapa.
Ah, tayari. Ah.
Kwanza ukiona nimetia lidundo.
Eh.
Ukiona nimetia unyama, najua kinaenda kufanyika kitu.
Ndio. Ah, mimi najua mwanangu waga uharibu kitu. Yaani kila jambo lazima utufanikiwe.
Waje watu hapa.
Haya, mimi niko tayari mwanangu. Twende.
Tulia faza, nilikoki, tulia nilikoki.
Nasema wewe uaga uharibu kitu wewe. Nasema tu kwamba kwa mimi niko na wewe mwanangu, wewe kamanda, wewe in charge manyota na kuamini.
Kwanza usongee sana tuondoke.
Basi hamna wasiwasi. Twende.
Yesu, Yesu, e Bwana, unisikie unapozuru. Clara, Clara.
Abe?
Haya maji vipi? Mbona muda mrefu? Lete maji bwana, utaniua mwanangu. Maji masaa 100. Nashikwa na kiu, nimeimba mapambio mpaka koromeo linakauka. Halafu Clara, nina kitu nataka kukuuliza mwanangu. Hivi ile juzi ilikuwaje mtu kutoka huko akiwa na mtoto wake kiwete hatembei, kwa sababu alikuja hapa hatembei kabisa, lakini kitendo cha kuingia ndani na kutoka nakuta mtu anakimbia mbio, sio hali ya kawaida. Hebu mwanangu, hebu naomba uniambie kwamba kilitokea nini baada ya mimi kuingia ndani.
Mimi sijui. Mimi sijui kitu.
Clara mwanangu, unajua Roho wa Mungu ananiambia kuna kitu, lakini nashindwa tu kujua ni kitu gani. Isije ikawa yanayosemekana kawa ni kweli.
Kwani mama na yeye unaamini hilo? Mimi mtoto mtumishi nawezaje kuwa mchawi?
Sawa. Basi mimi ninachoamini Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, na Mungu wangu mimi huwaga halali na deni. Itajua tu kama ni kweli. Sasa mimi naomba niingie ndani, nina maombi.
Ya kama siku 3 kwa ajili ya watu walikuja kanisani pia wana matatizo. Si unajua watu wana matatizo mbalimbali wanakuja pia tunawaombeaga. Sasa hii ni tatizo kubwa. Na changanyika maombi pamoja na kufunga. Kwa hiyo nina muda mfupi wa masaa kadhaa kwa ajili ya ibada ndani. Hivyo naomba utakapomaliza na shughuli zako uje tuungane kwa ajili ya kuomba, sawa? Clara, umenisikia?
Dawa, dawa, dawa ya moto, dawa, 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 dawa ya moto, dawa, dawa,
Moto moto.